Mara ngapi unakuja hapa?
Ya kwanza.
Umeshawahi kuja hapa kabla ya leo?
Hapana.
Hii ndio mara yako ya kwanza.
Ndio.
Kwa nini unataka kuolewa?
Abe?
Kwa nini unataka kuolewa?
Why do you want to get married?
Ha?
Sijawahi kufikiria.
Narudia. Narudia tena.
I repeat again.
Kwa nini unataka kuolewa?
Why do you want to get married?
Umekuja na nani hapa?
Na mama.
Mama. Wewe ndo mama mzazi. Simama. Binti yako wa pili yuko wapi?
Where is your second daughter?
Swali gumu eh? Binti yako wa pili yuko wapi?
Yuko nyumbani. Where is your second daughter?
Yupo nyumbani.
Una mabinti wangapi?
How many daughters do you have?
Wawili.
Ndio maana mimi nauliza binti yako wa pili yuko wapi?
That's why I'm asking, where is your second daughter?
Kwa nini sijasema binti yako watatu? Tumewahi kuongea mimi na wewe.
Hapana.
Tumesha kuzungumza mambo ya familia yako.
Hapana.
Kwani mimi najuaje una mabinti wawili? You know, listen.
Sikiliza.
Naweza kuwa naongea ukawa unachukulia utani.
I could be talking and you just take it as a joke.
Amen. Mimi nayajua maisha yako kuliko unavyojijua wewe.
I know your life more than you do yourself.
Kwani mimi nimejuaje kama una mabinti wawili?
How do I know that you have two daughters?
Na nimeuliza binti yako wa pili kwa sababu nina shida na binti yako wa pili.
And I've asked about your second daughter because I need her.
Uzao wako umekuwa na matatizo.
There's been a problem within your siblings.
Namuona kijana
I can see a man.
mmoja na naona kijana mwingine yuko kwingine. Kuna kijana mwingine hayuko kwako, yuko kwingine.
I can see a son and another son who is not in your home.
Na kama
Mmoja. Na mmoja wa kiume.
mama, wewe nisikilize. Mimi nimesema naona kijana mmoja uko naye, mwingine namuona hayuko kwako.
Ni kweli.
Sio nimesema hivyo hapa?
Yeah.
So relax, hata usiwe na haraka.
Tulia mama.
Mimi najua maisha yako tangia unazaliwa mpaka leo.
Amen. Amen.
Kwani mimi nimejuaje una mtoto wa kiume mmoja, una wa kike wawili na mwingine namuona mahali? Mnaishi naye hamna shida. Nimesema naona watoto wa kiume wawili, mmoja uko naye, mwingine namuona yuko mahali. Huyu ambaye yuko mahali hakai na wewe. Sio, unanisikiliza?
Ndio. Ndio.
Wewe uliye naye si mmoja.
Mmoja tu.
Oh, it's okay, huyu mmoja hamna shida, namuona unayekaa naye wewe mmoja. Sawa sawa.
Ndio.
Namuona mtoto mwingine wa kiume yuko mahali, hauishi naye wewe. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Mnaishi nyumbani?
Ndio.
Thank you.
Prophesy. Prophesy, man of God. Prophesy.
If you need me to go deeper more than that, I can.
Deeper, Papa.
If you need me to clarify it,
Clarify it, Daddy.
Clarify it, Daddy.
ulitakiwa uwe na watoto wanne. Eh?
Ndio.
Okay.
Navigate it, Daddy.
Prophesy, prophesy, man of God. Zoom.
Alitakiwa awe na watoto wanne.
Yes.
Ha?
Ujauzito uliharibika.
Najua ndio maana nimesema hivi, ulitakiwa uwe na watoto wanne. Kuna mmoja alipotea.
Ndio. Ndio.
Ujauzito wake uliharibika.
Ndio.
Relax.
Prophesy, man of God.
Ninajua kuliko unavyojua wewe.
Prophesy, POG.
Sasa hebu fikiria, mimi siko kwenye maisha yake, ndio kwanza namuona leo. Najuaje kwamba alitakiwa awe na watoto wanne?
Yes. This is prophetic.
Nimemuuliza binti yake kwa nini anataka kuolewa. Binti amesema sijawahi kufikiri kwamba nataka kuolewa. Nikamuuliza tena, kwa nini unataka kuolewa? Swali langu ni jepesi lakini ni gumu sana. Amen.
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 Binti yako amesema hajawahi kufikiri kwamba anataka kuolewa.
Ndio.
Oh, okay. Una mpango wa kulea wajukuu nyumbani?
Ndio. Ni kweli.
Eh? Haya sasa. Mimi sihitaji. Umeshazaa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Okay. Hana mtoto bado yeye?
Mtoto.
Na?
Hana mtoto.
Mwanao atakuzalia mtoto nyumbani usipokuwa makini. Bado ni binti mdogo. Si unanisikiliza?
Ndio.
Unapenda olewe saizi?
Hapana.
Na?
Hapana.
Aha. Nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho, mahali anakokwenda na anachokifanya kinamshinda. Kwa nini sikuoni shule? Unasoma?
Ndio.
Eh?
Ndio.
You see? Yeye anasema anasoma. Mimi simuoni shule. Ndio maana nauliza kwa nini simuoni shule? Yeye anaona yuko shule anasoma, lakini mimi simuoni shule. Na ndio maana niliuliza swali langu vizuri tu. Kwa nini unafikiri kuolewa? Anasema sijawahi kufikiri, sijui kwa sababu mama huko, lakini mimi naongea hapa. Na anachokifanya kinamshinda. Nikasema hivi, simuoni shule, lakini yeye anasoma. Mimi napenda nini? Shuhuda.
Msaidie daddy.
Be very much careful.
Msaidie daddy. Help her. Prophesy.
If you need me to go deeper more than that, I can.
Deeper, Papa.
If you need me to clarify it,
Clarify it, Daddy.
Clarify it, daddy.
Ulitakiwa uwe na watoto wanne. Eh?
Ndio.
Okay.
Navigate it, Daddy.
Prophesy, prophesy, man of God. Zoom.
Alitakiwa awe na watoto wanne.
Yes.
Na?
Ujauzito uliharibika.
Najua ndio maana nimesema hivi, ulitakiwa uwe na watoto wanne. Kuna mmoja alipotea.
Ndio.
Ujauzito wake uliharibika.
Ndio.
Relax.
Prophesy, man of God.
Ninajua kuliko unavyojua wewe.
Prophesy, POG.
Sasa hebu fikiria, mimi siko kwenye maisha yake, ndio kwanza namuona leo. Najuaje kwamba alitakiwa awe na watoto wanne?
Yes. This is prophetic.
Nimemuuliza binti yake kwa nini anataka kuolewa. Binti amesema sijawahi kufikiri kwamba nataka kuolewa. Nikamuuliza tena, kwa nini unataka kuolewa? Swali langu ni jepesi lakini ni gumu sana. Amen.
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 Binti yako amesema hajawahi kufikiri kwamba anataka kuolewa.
Ndio.
Oh, okay. Una mpango wa kulea wajukuu nyumbani?
Ndio. Ni kweli.
Eh? Haya sasa. Mimi sihitaji. Umeshazaa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Okay. Hana mtoto bado yeye?
Mtoto.
Na?
Hana mtoto.
Mwanao atakuzalia mtoto nyumbani usipokuwa makini. Bado ni binti mdogo. Si unanisikiliza?
Ndio.
Unapenda olewe saizi?
Hapana.
Na?
Hapana.
Aha. Nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho, mahali anakokwenda na anachokifanya kinamshinda. Kwa nini sikuoni shule? Unasoma?
Ndio.
Eh?
Ndio.
You see? Yeye anasema anasoma. Mimi simuoni shule. Ndio maana nauliza kwa nini simuoni shule? Yeye anaona yuko shule anasoma, lakini mimi simuoni shule. Na ndio maana niliuliza swali langu vizuri tu. Kwa nini unafikiri kuolewa? Anasema sijawahi kufikiri, sijui kwa sababu mama huko, lakini mimi naongea hapa. Na anachokifanya kinamshinda. Nikasema hivi, simuoni shule, lakini yeye anasoma. Mimi napenda nini? Shuhuda.
Msaidie daddy.
Be very much careful.
Msaidie daddy. Help her.
Yo.
Clarification. Keep connecting yourself, church. And let this Holy Ghost fire not let you pass by. Let the blessings of God go with you tonight. Hallelujah. As we wait for the man of God, try to clarify from the young lady. Keep praying in your heart that these miracles should not pass you by. As God blesses others, He should bless you too. Glory to Jesus.
Keep praying in your hearts. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Blessed be your holy name. The name above all names. The only name that we can be saved by.
Mpatie maji. Nilichoongea ni sawa sio sawa?
Ni sawa.
Thank you.
Hallelujah. Give applause to God.
Prophesy, man of God. You are the deeper daddy.
Kuna vitu ambavyo nimezungumza naye, ni siri yake, siwezi kusema, lakini nimezungumza naye yeye kwa heshima yake ya mama yake na nyie pia. Kuna vitu vingine ni confidential, siwezi kusema kwa kila mtu.
Yeah.
Lakini nimemwambia, ameconfirm, anasema ni sawa, si ndio? Na?
Ndio.
Thank you.
Glory to Jesus.
Prophesy.
Glory to Jesus.
Prophesy, daddy.
Hicho ambacho nimekiona naenda kukivunja.
Amen.
Ha? Naenda kufanya nini?
Kivunja.
Nimemtajia shule na mwaka anaosoma.
Amen.
Hatari eh? Eh?
Hana hamu.
Au unaona kawaida?
Hapana.
Eh? Sio kawaida. Wewe umekuja leo mara ya kwanza hapa. Nimejuaje mwaka unaosoma chuo?
It is
Eh?
Ndio, nampenda.
Unampenda binti yako?
Ndio.
Okay. Naomba umsaidie. Sawa?
Ndio.
Msaidie. Anasoma.
Ndio, anasoma.
Kwake niliona namba 3. Mwaka wa 3 wa chuo. Nikamwambia yuko mwaka ngapi?
Watatu.
Thank you.
Prophesy.
Msaidie binti yako.
Ndio.
Yeye sio binti mbaya. Ni binti mzuri anayempenda Mungu.
Ndio.
Mwanzoni nilisema anataka kuolewa, akasema hajaplani, hajapanga kuolewa. Nakwambia we kama mama, eh?
Ndio.
Kuna mtu anamtaka binti yako. Yeye sio mbaya. Amen. Amejitahidi mpaka hapa alipofikia. Amejitahidi hata kumkatalia huyo mtu.
Ndio.
Lakini uwezo wa kuendelea kumkatalia huyo mtu hana. Kwa sababu moja, huyo mtu ni mwalimu. Kwa kuna mahali huyo atabanwa, hatochomoka. Ndio maana niliuliza, una plani ya kuolewa? Akanikatalia. Nikasema mimi najua kuliko unavyojua wewe. She's a very good girl. Ni msichana mzuri sana mwanao. Anajiheshimu, amejitunza mpaka hapa alipo.
Ndio.
Hajakutia aibu mama.
Ndio.
Lakini sasa mahali alipofikia sasa hivi, mtu ambaye amemwambia nakupenda, kwanza ni mume wa mtu, ana familia yake na lakini sasa mahali alipo, mtu aliyemwambia nakupenda, ukikataa una disco.
Ndio.
Jesus, we cancel it in the name of Jesus.
Sasa you look at unafanyaje? Ukinikatalia? Unafeli chuo. Na yuko mwaka wa 3. Na sio kana kwamba huyo aliposema mimi bwana wewe niache, mimi sitaki. Sio kana kwamba yule jamaa amemwacha. Ninaona mipango yake.
Cancel it in Jesus.
Usi mwaka wa 3.
Ndio.
Sawa.
Cancel it, man of God.
Yaani kuna mahali ambapo jamaa ametega bomu.
We cancel it.
Na anajua kwamba nitamkamatia somo fulani la mwalimu fulani. Na kwa sababu huyo mwalimu na yeye ni marafiki, kwa kuna mahali atamkamatia. Na atamwambia huyu kwamba ili utoke hapo nitakusaidia mimi. Mimi nani si rafiki yangu. Kuna mwalimu ambaye anamfundisha huyu ni rafiki na huyu mwalimu ambaye anamtaka binti yako. Sasa binti yako alimkatalia huyo mtu. Huyo jamaa amepanga atamwataki kwenye final mitihani yake ya mwisho. Unachomokea wapi? Ndio maana nikauliza unataka kuolewa? Bado unamkatalia tena?
Ndio.
Eh? Kwa uko tayari kudisco?
Ndio. Siwezi nikadisco.
Hapo ndo patamu.
Hallelujah.
Hawezi akadisco. Sio unamsikia? Hawezi akadisco. Mama, mimi naona kuliko hata mtoto wako anavyojiamini. Kujiamini huku ni kuzuri sana. Lakini kama Mungu asipoingilia kati jambo hili.
Ndio.
Au unaongea uongo? Hakuna mwalimu anataka hicho kitu.
Yupo.
Thank you.
Sasa niambie, anatokea wapi? Kama Mungu asipoingilia kati. Tena bora jamaa mwenyewe angekuwa mzima. Baada ya muda mfupi atakufuata tena. Utasemaje?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Na ulipo mzuri. Unalo, mimi nakwambia.
Help her, Daddy.
Anatokaje hapo alipo?
Break this case, Daddy.
It's only, listen, it's only God who can help her.
God is able. Amen. Amen.
Only God. Hakuna mwanafunzi anapenda kudisco.
Amen.
Hakuna mwanafunzi anapenda kufeli. Lakini huyo mwalimu aliyemapproach huyu binti anajua nitamkamatia hapa. Na ndio lengo la huyo mtu. Kuna mahali huyo sasa amemkatalia mwalimu wake.
Ndio. Naomba unisaidie.
Unanikatalia mimi nakufundisha. Na najua kabisa somo lako nitasaisha. Naweka F ya makusudi tu. Sasa tufanye hivi mama. Naomba nisimuombee. Nisikilizeni basi. Ona mnaposhika vichwa. Naomba nisimuombee ili litokee.
No.
Sisi tunataka ushuhuda.
No, please, Daddy.
Huyo mwalimu ameondoka.
Bado yupo.
Eh? Bado yupo eh? Ana uwezo wa kufelisha ama hana?
Hana.
Eh? Kwa nini hana?
Hawezi.
Kwa nini hana? Yaani unasema hana maana yake nini? Kwa nini hana?
Kwa sababu nasimama na Yesu.
Amen. That is faith. Glory.
Amesema anasimama Amen.
Na Yesu. That is faith.
Ngoja basi tutamwombea baada ya matokeo kutoka. Amesema anasimama na Yesu. Si ndio jibu la mwisho? Na si ndio sahihi? Si ndio? Kwani amesema anasimama na nani? Sasa mna wasiwasi gani?
Ndio maana yuko hapa.
Yule mwalimu ana rafiki yake ambaye ni mwalimu anayemfundisha huyu. Sio mnakumbuka kitu wakati tunasema? Eh? Yule mwalimu ambaye ni rafiki yake na mwalimu anayemfundisha huyu, wale wataongea, huyu atafelishwa. Lakini atafelishwa kwa sababu atakayemfelisha huyu sio anayemhitaji. Atakayemfelisha huyu ni rafiki wa yule anayemhitaji. Sio anaposema hawezi, mimi najua nafikiri kwamba mbona saizi hanifundishi.
Naomba nisaidie.
Sio wewe, nimsaidie yeye.
Ndio.
Sasa tusubiri amalize mtihani.
Help her, prophet.
Jambo la kwanza, ili aweze kufanikiwa hiki kitu, aokoke.
Amen.
Sio kana kwamba aokoke kwamba ahamie kusali kanisani kwetu. Akitaka hiyo welcome. Amen. Lakini the best thing aokoke. Ili huyo Yesu anayesema namwamini Yesu, ndio Yesu awe ameingia kwenye maisha yake, ushindi utakuwepo.
Amen.
Lakini hivi ya kusema hawezi, kwa nini namwamini Yesu? Hivi ya mwilini unapigwa knockout. Sawa. Labda nikuulize swali. Wewe umeniambia mwaka unaosoma au mimi nimekwambia?
Umeniambia.
Mimi nimekwambia.
Ndio.
Oh, nimejua. Jiulize tu swali hili. Kingine, nimejuaje kwamba kuna mwalimu anakufuatilia? Nimejuaje? Au unaona kwa sababu mwalimu amenifuatilia muda mrefu, sasa niko last year hanifundishi, eh?
Hapana.
Oh my daughter. I feel sorry for you. Yaani ninapaona unapokwenda kabla hujafika unakokwenda.
Yes. Yes. You are a prophet, man of God.
Now I'm going to pray for you.
Yes.
Amen.
Yaani naliona mpaka somo yani. Mpaka marks unazopata naona. But we need to pray for her.
Amen.
Yani haamini kama mimi nabii. Sijui labda umsaidie. Mwambie aamini.
Anamuelewa I was once in the same situation.
Eh? Au ushawahi kuwa situation kama hiyo?
Yani like naona kama jokes na nini.
Eh.
Ila Akiwa na time slowly, yani mpe chance, she'll learn by herself.
Oh, wow.
Thank you. Wow.
Okay. I love that statement.
Yeah.
Umesikia that statement, yeah? I have to give you a chance. You learn by yourself. Nitamwambia binti yako, she'll be okay. Na huo mtihani wake atafanya.
Amina.
Amen. Ah, unapenda maombi?
Ndio.
Mbona shtuka? Eh? Umepata lini? Naumwa vipi? Hata leo unaumwa. Eh?
Ndio.
I know the devil is a very small boy. The devil is a very small boy. In the name of Jesus. Roho Mtakatifu, ninaachilia neema kwa mtoto wako huyu. Kwa damu ya Yesu. Mpango wa shetani uliopangwa mbele yake, mpango wa shetani uliopangwa kwenye shule yake, hautofanikiwa sasa. I break the curse in the name of Jesus Christ. I break the curse in the name of Jesus Christ. Kuanzia sasa, let her be free. Let her be free. Let her be free in the name of Jesus. Roho Mtakatifu, ninaondoa kwenye moyo wake kila roho ya matamanio yule mwalimu kwenye mwili yule. In the name of Jesus. Ninaweka roho ya upofu kwenye macho ya mwalimu yule. Ninaweka roho ya upofu kwenye mawazo yake. In the name of Jesus Christ. Let her be free from now. In Jesus' name. Amen. Thank you.